Mstari wa 8 hadi mstari wa 12 unasema hivi: Je, mwanadamu atamwimbia Mungu? Lakini nyinyi mnaniimbia mimi. Lakini nyinyi mnasema tumekuimbia kwa namna gani? Nimekuimbia zaka na dhabihu. Nyinyi mumelaaniwa kwa laana, maana mnaniimbia mimi. Nami taifa hili lote, leteni zaka kamili ghalani, ili kuwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautavutisha matunda yake kabla ya wakati katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. 12. Na mataifa yote watauiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Tuombeni. Mwenyezi Mungu Baba, asante ni kwa sababu ya neno lako Bwana. Nimelisoma mtumishi wako Bwana, ninapoongea naomba neno kutoka kwako Jehova, nitie nguvu nikanene yaliyotoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Sunday tuliongea mambo ya kutoa fungu la kumi na kutoa dhabihu ama kutoa tukasema tunatoa matoleo ambayo ni ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema fungu la kumi ni neno ambalo linatumika katika wale Ibrania.
Amen.
Na ilikuwa inaongea juu ya 10%. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema 10% ni kile ambacho uko nacho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tukasema ukiwa na 10, shilingi moja ndio ya Mungu. Na saidi tukasema fungu la kumi ni lazima. Na tukasaidi tukimalizia tukasema fungu la kumi haiongezewi, haitoba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hutoa kulingana na vile mapato yako yalivyo. Na saidi tukasema matoleo ya shukrani huwa unatoa kulingana na vile umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema hiyo pia unaweza kufanya nini?
Amen.
Unaweza kuongezea, lakini fungu la kumi ufanye nini? Hauongezei. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ningependa pia tukaongee juu ya maneno kama haya, lakini leo nataka tukajiulize swali. Ninauliza nyinyi, fungu la kumi, unaweza toa fungu la kumi wakati una shida? Hiyo ni swali. Yaani wakati mambo haiendi vizuri, unafaa kutoa fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulisema ni lazima, lakini leo nataka tukajiuliza fungu la kumi ni lazima ukiwa uko na shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, jibu ni kwamba ndio. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kutoa wakati tuko na mashida. Kwa sababu unaweza sikia mtu anakuambia mimi sina kazi lakini nilikuwa nimepata 200 na siwezi toa fungu la kumi kwa sababu sina kazi. Ni nani alikupea hizo? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anakuambia saa hizi kazi yangu imeenda chini, ninapata mapato chini, kwa hivyo sitatoa fungu la kumi kwa sababu sina pesa mingi. Yaani anajua mtu ambaye anatoa fungu la kumi ni yule ambaye ako na pesa mingi. Lakini nataka kukuambia na kukujulisha siku ya leo ya kwamba tunafaa kutoa hata wakati hauendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunafaa kutoa wakati mzuri na wakati ambao ni mbaya. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kujifunza na kujiuliza swali tunaweza kutoa fungu la kumi wakati tunapo struggle? Bwana Yesu asifiwe. Na jibu ni kwamba ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka twende tukasome kitabu ya Mathayo kifungu ya 10 na mstari wa 20 na Mathayo kifungu ya 10 na mstari wa 39. Hiyo nitaenda kusoma ili tunapoongea tuelewe ni nini ambayo tunaongea juu yake. Inasema hivi Mathayo 10:20, Mathayo 10:39 inasema mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoumia, wakati unapo mambo ama wakati unapojitolea ni kwa ajili ya kazi ya Bwana, mambo yakiwa magumu, ujue anasema hiyo wakati nami pia utaniona. Bwana Yesu asifiwe. Hataweza kukuachilia kwa sababu anasema anayejitolea kwa nafsi yake, anayejitolea kwa maisha yake kwa ajili ya kumtumikia Bwana, kukiwa na shida, ni kama vile tunaongea na kusema ya kwamba usingizi huwa unatupata wakati tumetoka kazi, lakini unajinyima hilo starehe ya kwenda kulala, unakuja kumtumikia nani? Mungu. Hiyo ndio anasema anayejinyima nafsi yake kwa ajili yangu ataniona. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unapojitolea ni kwa ajili ya kazi ya Bwana, mambo yakiwa haiendi vile unataka, hivyo hivyo ndivyo utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mambo yamekuwa magumu, umepata 100 ni kwa ajili ya maisha yako, na unasema kwanza sitakula hii, kwanza nitampea aliyenipa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo anasema wataniona. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoongea kwa ajili ya kumfanyia Bwana kazi, tujue kujitolea kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Ile nafsi ambayo inajitolea kwa mwanga iwe ndio inamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati unapoona kazi yako inaendelea kudidimia, na hiyo unasema wacha nitoe hii kidogo ni kwa ajili ya kumtumikia Bwana, hivyo ndivyo utamuona huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua hii message haipendwi na wengi, lakini iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapomtumikia Bwana, wakati unapomtolea Bwana, wakati unapomtolea Bwana moyo wako wote, unapomtolea Bwana mali yako yote, hivyo ndivyo utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tunaongea ni kwa ajili ya wote ambao wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wameokoka wanafaa kujua sheria za Bwana. Anauliza ni kwa tutaenda pamoja aje ikiwa hatujuani. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima umuoneshe ile concern. Hapo hapo tumeongea sasa, tukasema tulikuwa tunasema ukiwa wewe ni memba ya kanisa lazima ujitolee. Bwana Yesu asifiwe, ili uonekane ile commitment. Hivyo hivyo Mungu zaidi yako hivyo hivyo, ile commitment ambayo umemuonesha kumtumikia, hiyo ndiyo itafanya umuone katika maisha, ndiyo itafanya milango ifunguliwe. Ukitazama hiyo kitabu ya Malaki 3 mstari wa 10 anasema aje? Anasema leteni zaka kamili ghalani, iwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu. Hiyo ndio ninataka tuweke mahali, mkanijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungulia madirisha yangu, sitafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tumjaribu tuone kama hatafungua madirisha. Hiyo maombi ambayo uliomba ni kwa ajili ya maisha yako. Hiyo maombi ambayo umekuwa umeomba kila wakati na milango imefungika, anasema tumjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tumjaribu tuone kwamba ama hatafungua milango ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na Mathayo naye anasema nafsi ambayo imejitolea ni kwa ajili ya kunitafuta itaniona. Bwana Yesu asifiwe. Ile moyo ambayo unaondoka kila asubuhi, unaacha usingizi, unaacha starehe, ni kwa sababu kuna baridi, alikuwa amechoka, ni kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Anasema ataniona yule.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna haja ya kumtafuta Mungu, kuna haja ya kujitolea kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Mambo yakuwe mazito, mambo yakuwe magumu namna gani, kuna haja ya kumtumikia Bwana. Kwa hivyo kuna haja ya kutoa fungu la kumi wakati mambo ambayo ni magumu, mambo ambayo ikuwa haiendi vile unaenda. Kwa sababu anasema hiyo mstari wa 10 wa Malaki anasema mkanijaribu muone kama sitafungua madirisha mkose pa kuweka. Hiyo mia yako, hiyo kumi yako itafanya milango ya mbinguni ifunguliwe. Na wengi wakasema watakangi mambo ya kuhubiriwa kwa ajili ya pesa. Ni sawa, lakini utafanya kazi ya Bwana aje bila kutembea pamoja naye? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima umuelewe na umjue. Na tukasema fungu la kumi ni nini? Ni ahadi na ni lazima kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tutaweza kupata kujua ya kwamba Mungu wetu ataweza kuamrisha zile baraka na za ajabu katika maisha yetu. Tukisoma Mathayo 20, Mathayo, twende Mathayo 20 mstari wa 10, Mathayo 20 mstari wa 26 pia. Mstari Mathayo 20, Mathayo 26 na 27 inasema hivi: lakini haitakuwapo hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. 27. Na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuinuliwa aje na Mungu? Unataka baraka za maisha zifunguke namna gani? Na yule ambaye anayejua maisha yako na hutaki kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Kama mke anamjua mume wake, Bwana Yesu asifiwe, na anatumia ile sheria za nyumba yake, atafanikiwa aje bila kufuata sheria za mke wake? Bwana Yesu asifiwe. Utafanikiwa aje ikiwa hujafuata sheria za boma yako? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza fanya kinyume na baba yako na ufanikiwe. Tuende ukweli. Baba mzazi sasa, si ni yule baba amekuzaa. Wewe unaweza fanya mambo yako tofauti na baba yako, utaweza? Hautaweza. Hivyo hivyo bibi hawezi kufanya kinyume na mume wake, lazima atii sheria ya familia, ni lazima atii sheria ya mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo nasi pia tunafaa kumtii Mungu muumba mbingu na nchi, aliyetuumba, ambaye ni baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ikiwa unataka kuwa mkubwa ni lazima unyenyekee. Unapotaka kuwa unataka kuwa wa kwanza ni lazima ukuwe nini? Mtumwa. Hivyo hivyo ndio unaona saa zingine tunafanya kazi ya Mungu kama watumishi bila kuitisha chochote. Unajinyima starehe, familia yako unaiachia shida, unakuwa unararukiwa na manguo na kila kitu, ni kwa sababu unataka Mungu akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukuwe mtumwa. Mambo zingine huwa inatoka kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kutumikia mabwana wawili, ni lazima kwanza umtumikie Bwana, lazima umtumikie Muumba mbingu na nchi ili akuongoze. Iwapo unahitaji promotion katika kazi ya Bwana, iwapo unahitaji promotion katika kazi yako mahali unafanyia, ni lazima umfanyie Mungu ili aweze kufungua madirisha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda pale utaona vile utainuliwa na utashindwa. Na baadaye uliza yule ambaye alifanya kazi ya Bwana kwa uaminifu. Malaki anasema aje? Huyo ndio ninataka kwenda na hiyo neno la Bwana. Na usisahau tunaongea juu ya kutoa fungu la kumi wakati mambo yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo yakiwa magumu tunafaa kutoa nini? Fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Namba 10 inasema hivi. Anasema leteni zaka kamili. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anataka ile kamili, yani kamili. Lugha ile rahisi ni kwamba uaminifu mbele za Bwana, uaminifu mbele za Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufanya kazi na ukose kuwa mwaminifu katika ambaye anayekuajiri. Ni lazima ukuwe mwaminifu mbele za Bwana. Uoneshi mchungaji, uoneshi yoyote yule, unaonesha Muumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifanya hayo kwa mbele za Bwana, mambo yako yatafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tuelewe, ni lazima tujue Mungu ambaye tunamtumikia anakaa namna gani. Tuwe waaminifu. Milango mingi, familia mingi zimesoroteka kwa ajili ya kukosa kumtumikia Bwana, kukosa kumtumikia Bwana kwa uaminifu. Uaminifu. Na zaidi chenye anahitaji zaidi kwetu ni moyo, moyo ulio safi. Hata unaweza kuwa hauna hizo pesa, lakini ukutumike kwa moyo safi, na kile kidogo ambaye amekubariki nacho unamtumikia nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kweli? Unajua tunapoelewa neno la Bwana hatutakuwa na shida, lakini mtu ambaye anaelewa na neno la Bwana hana shida. Bwana Yesu asifiwe. Anaelewa ni nini anaongea juu yake, kwa sababu hatuwezi kuja kanisani tukiwa hatujui nani ambaye tunakuja kumwabudu mahali hapa. Tunafaa kuja kumwabudu Mungu aliye hai, aliyetuita katika huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kusoma Petro wa kwanza kifungu ya ngapi? Nataka kusoma Petro wa kwanza kifungu ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa kwanza kifungu ya 5 tuweze kuelewa kwa nini tunatoa sadaka za fungu la kumi wakati magonjwa, wakati kazi inakuwa haiko, ama wakati tunapopitia mausito ambayo tunapitia katika maisha yetu, tunafaa kuelewa ni kwa nini. Na tukasema jibu ya kwamba ni lazima tutoe tukiwa kuzuri na kukua kuko kubaya. Kwa hivyo tunaenda kusoma wa Petro wa 5 mstari wa 6. Anasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Nitarudia tena. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yote ni lazima tufanye kwa kunyenyekea, bila kumuonesha yoyote, bila kumuonesha yoyote ila Mungu aliye juu mbinguni. Kwa sababu watu wengi unasikia ukiongea mambo ya kutoa wanakuuliza unatolea, yani wanaanza story ambayo haiishi karibu. Lakini nawaambia tunyenyekee mbele za Bwana na tumtolee Bwana fungu la kumi kwa wakati ambao unaofaa, na tutaweza kuwa na baraka katika maisha yetu. Fungu la kumi ni mlango wa baraka za Mkristo. Niulize swali. Wale ambao walienda huko kwenu na kwetu, mnajua kuna waganga na wale. Si unasikianga ukienda kwa mganga wale wanaenda, unasikia kuna sadaka ambayo wanaitishwa ili ukaweze kuzingirwa ama ukaweze kuwekewa nyumba yako huwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mbona mtu anatoanga na Mungu je? Si ni zaidi? Hadi na Mungu hataki hayo mambo yote mingi starehe, lakini huko utaenda utaambiwa ulete ng'ombe fulani na kiwango ya pesa fulani, na kabla hujaleta hizo hauwezi kufanyiwa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Mungu ukitoa hii atakuwekea ua wake bure. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi baraka zitakuwa mingi, kwa sababu anasema atakumiminia ukose pa kutosha. Yaani mifuko yako ataiweka ijaze. Hakuna siku utasema sina. Hakuna wakati utasema siko na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zitakuwa zimejaa. Lakini pale kwa mganga utaenda umalize mwaka moja, uambiwe uende urecharge tena. Bwana Yesu asifiwe. Si ni ukweli? Utaambiwa uende uongezewe nguvu zingine. Lakini kwa Mungu hakuna hayo yote. Kila anaangalia ndani yetu ni uaminifu ulio ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata utoe fungu lako la 10 ya 10 shilingi, Hiyo anaangalia umetoa kutoka katika moyo, hiyo umetoa kwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kwa kutoa na kulazimishwa. Mama unaanza kusema leo sikuwa na kazi, lazima wakati nitapata mingi ndio nitatoa. Hutazipata hizo mingi, utakuwa unapanda. Kwa sababu hata yeye ukienda pale chini anasema atafungua mifuko, yani atararua mifuko, utakuwa unaweka zinapita tu. Yani mwaka unaenda unaisha, mwingine unaenda nitafanya, mwaka unaenda, yani kwa sababu alitoboa mifuko yetu. Bwana Yesu asifiwe, kwa kukosa kuwa uaminifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukisema ati wakati nitapata mingi ndio nitatoa, huo wakati sidhani ama utapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuelewe Mungu ambaye tunayemtumikia anakaa namna gani. Mungu ambaye tunayemtumikia tukitoa fungu la kumi lazima tuelewe vizuri. Ukienda katika kitabu ya Chronicles, mambo ya Nyakati wa kwanza, mambo ya Nyakati wa kwanza, mambo ya Nyakati wa kwanza 29, Second Chronicles, First Chronicles chapter 29 na mstari wa 14. Nataka tuelewe chenye tunaongea inamaanisha namna gani. Inasema hivi 14, second First Chronicles verse 29 verse what? Verse 14. Nasema hivi: lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumetolea. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia, anasema hivi: lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi ni nani na watu wangu ni nani mbele za nani? Za Mungu. Nikose kumpea, hata nikikosa kumpea wengine watatoa. Bwana Yesu asifiwe, na watabarikiwa. Yaani kwa ufupi, Mungu wetu hana hasara. Ukikosa kuwa mwaminifu, kuna wale wake ambao wameteua wakuwe waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Nikikosa kumfanyia kazi, kuna wale wake ambao wako na nguvu amewatoa ni kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu hana hasara. Ni kama vile uko na kuku pale kwa nyumba, ukihitaji hii unachukua hiyo nakula na inakuwa hivyo. Kuna mtu yeyote anakukataza? Hakuna. So sisi ni watu wa muumba wetu, muumba mbingu na nchi. So tunafaa kumfanyia kazi kwa kujitolea bila kulalamika na bila kujiuliza mbona tuna situation hii. Hata wengine wanateteshanga Mungu, mbona Mungu sijapata kazi, wewe una expect nikupe? Na mwingine wanaimba wimbo anakusema wewe unatoa mahali ambapo hauvuni. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuoza pale utaikitara utapandije. Bwana Yesu asifiwe. Mawimbo wa Kikamba unaimba kamutonea Mwĩai Yesu nako nde. Bwana Yesu asifiwe. So tunafaa kumfanyia Mungu wetu kwa moyo ambayo ni wa kujitolea, wa hiari, ambayo ni wa kumpenda sana, na ninajua Mungu wetu ataweza kutubariki na baraka zake zitaweza kupatana nasi kila wakati, na hata mambo yakuwe namna gani, hata mambo yakuwe na magumu namna gani, tunafaa kumtolea Mungu wetu fungu ambayo ni ya kumi kamili. Bwana Yesu asifiwe. Not somewhere kamili. Usitoe tu kwa sababu, afadhali wachane nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kazi unaweza fanya, umeshaienda mahali watu wanafanya kazi ama watoto wanafanya kazi, ni sawa wanafanya. Unaona mtoto anachimba, Hiyo mahali hawezi panda, yani unafanya kazi ambayo haina faida. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kufanya kazi ambayo iko na faida. Ninamaanisha namna gani? Tunaweza kumtolea kila Sunday tunatoa, lakini tuwe haijatoka katika moyo wetu, na pili iwe si ile kamili. Bwana Yesu asifiwe. So tusimdanganye Mungu wetu, na tukiwa hatumdanganyi Mungu wetu, baraka zetu zitaweza kumiminika katika maisha yetu na tutaweza kuweza kubarikiwa tunapotoka, kwa sababu amesema atafungua milango yetu ya ajabu, na anasema kumtolea Mungu kwa moyo wetu wote ni kama kupam, yani ni kama umeshaienda kwa ile maji ambayo una pump hivyo maji inatoka chini, si unaona penye vile umeshika nguvu hivyo na nguvu upampu, ndivyo maji inatoka mingi kutoka kwa kisima, si ni ukweli? Hivyo hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Kutoa ni kama kumuitisha baraka ziendelee kumiminika, na Kiingereza wanaita ile supernatural. Bwana Yesu asifiwe. Yaani itatoka kwa wingi, huitwa mbarikiwa, huitwa mbarikiwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu aweze kutubariki, kwa sababu ukitazama pale Malaki anasema namna gani? Mstari wa 12 anasema hivi, ni mstari wa 10 na nitaanza mstari wa 12, anasema na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana. Yaani ukitembea hivi unasikia kila mtu anasema wewe ni mbarikiwa kutembea kwako. Mmeshajiuliza mbona unakaa maisha ambayo ni ya kupendeza na huna chochote? Hiyo inaitwa neema ya Bwana, kukaa kumfanyia Bwana kazi. Na mtu anakuona uko na pesa, ukitembea hivi unaonekana uko na pesa na huna chochote, kwa sababu neema ya Mungu imefanya nini? Imekujaza. Bwana Yesu asifiwe. So tunapofanya kazi ya Bwana tujue kuna zile neema ambayo imetoka kwa katika hiyo fungu la kumi la Bwana. Na ile tulisema katika income yetu ni ile 10%, na tukielewa hivyo hatutaweza kuwa na shida katika maisha yetu. So tunapoendelea kumfanyia Mungu wetu, tufanye kazi ya Bwana tukiwa na tumuombe heshima na tumuombe kuelewa zaidi katika kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaweza kuwa na shida katika maisha ya maishani mwetu. Kile cha muhimu tunafaa kujua katika principles hizo tumepewa ni kwamba tunafaa kuwa watu wanyenyekevu. Na ya pili, tunafaa kuwa watiifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa watiifu mbele za Bwana hatutaweza kuregret katika maisha yetu. Kila ya muhimu na maishani mwetu tutoe fungu letu kwa Mungu ile kamili, na Mungu wetu atatubariki. So maisha ambayo ni ya kujitolea katika kufanya kazi ya Bwana, Mungu wetu anajua kila hali na tuwezeshe kwa nguvu zake. Kwa hivyo kuna haja ya kumtolea Mungu hata mambo yakiwa yako mazito na magumu. Kwa hivyo Mungu wetu atubariki na neema zake zikaweze kuwa nasi na neema ikatuweze kututendea. Tuombeni. Mwenyezi Mungu Baba, asante kwa sababu ya neno lako ambalo imekuja kwa njia ya kipekee kwa ajili ya kutoa fungu lako la kumi wakati mambo ni magumu, wakati ambao hufai. Mungu wetu ukasema tunafaa kukutolea ili tuweze kukujaribu tuone kwamba hautaweza kutufungulia baraka zako za ajabu. Mungu wetu, kumbuka kanisa lako, kumbuka watu wako ambao watasikia hili neno, na baraka zako zikaambatane nasi na kanisa, ukatubariki, ukatuondoe katika roho ambayo ni umaskini. Tumetoa njua ya kwamba kukaa katika roho hii ni kwa ajili ya kukupimia Mwenyezi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Fungua macho yetu ya kiroho na ukaweze kumbariki maisha yetu na kukumbuka na mataifa yote katuite mbarikiwa Jehova. Tembea pamoja nasi ukatuongoze mkubwa kwa mdogo, ukambariki, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu siwe pamoja nasi sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki sana na neema ikaweze kuwa nanyi kila wakati.